Wiki ilikuwa ni zamu yake George Okungu ambaye kabla ya kusimamishwa kazi na kutumwa kwenye likizo ya lazima alikuwa mkurugenzi mkuu katika Kenya Pipeline.
I would be prepared to resign any time that an investigation reveals that I was part and parcel of a collusion.
Mwezi Oktoba mwaka jana alikuwa akisisitiza kuwa yeye hakuibia kampuni hela pale ambapo mradi wa kupanua mfumo wa usambazaji mafuta ulipozidi bajeti kwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Hii leo ikawa zamu yake George Wachira. Wachira amekuwa akishikilia wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya petroli katika Afrika Mashariki, sawia na kuwa mmoja ya wakurugenzi wa Kenya Pipeline. Mbali na utafiti, taasisi hii pia inashughulikia masuala ya wafanyabiashara wa mafuta serikalini, bungeni na katika kampuni kama vile Kenya Pipeline. Na ikawa ndiyo chanzo na maana kampuni hizi hasa Kenol Kobil kutaka Wachira ajiuzulu, huku akisema kuwa alikiuka majukumu yake, kwani licha ya yeye kuwa katika bodi la Kenya Pipeline, kampuni hiyo imeweza kuwapora pesa na mafuta wafanyabiashara hao. Wadadisi wanasema kuwa nyadhifa alizoshikilia Wachira zilichangia pakubwa kugongana kwa mwelekeo wa masuala ya kikazi. Kwa upande wake, mkurugenzi huyo kwa njia ya barua pepe ama email ameieleza KTN kuwa mbali na kulimbikizwa lawama, hana majuto yoyote yale kwa kazi aliyoifanya tangu mwaka wa 2002, kwani aliteuliwa huku ikijulikana hadharani kuwa alikuwa mkurugenzi katika Kenya Pipeline. Hatima yake Wachira sasa iko katika mikono ya mkutano wa bodi utakaoitwa kujadili mwelekeo wake. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.